Aggy, mambo?
Safi, mambo vipi?
Mzima?
Fresh kabisa.
Wa afya?
Namshukuru Mungu.
Mapema sana tumefika.
Yaani na tabasamu kubwa.
Robo finali unaichungulia kwa mbali?
Ah, sio kwa mbali, kwa karibu, kwa sababu muda wenyewe ushafika.
Kwa karibu.
Yaani kwa karibu kabisa.
Okay.
Yeah. Tunaitaka mechi na tunaitaka robo finali na tunajua kwamba sio mechi nyepesi, itakuwa ni mechi ngumu leo, ila kikubwa ni kwamba tuna uhakika au tuna imani kubwa na kikosi chetu, tuna imani kubwa na Simba kwa sababu kwenye hatua kama hizi huwa hatuna masiara. Kwenye hatua kama hizi unajua kabisa mechi hii ni fainali, ukipoteza hapa basi imekula kwako, hatunaga masiara. Kwa hiyo imani yangu ni kubwa kwamba leo kikosi chetu kitafanya vizuri, na kwa the way tu nilivyoona wachezaji, nilivyoona morali yao, nimeona mechi wanaitaka. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi tutaenda kutoa support na zinazosubiriwa ni zile dakika 90 za uwanjani, na kwa kweli burudani tunaipata na robo finali tunaingia.
Sawa, Aggy, kwenye hamasa ambazo kwa zinafanyika siku za hivi karibuni kuelekea mchezo wa leo ulikuwepo mmoja wa mashabiki ambao waliongoza hamasa hizo kwa ukubwa, wewe pia ulikuwepo kwenye kundi hilo Aggy. Tuambie huko ambapo mnahamasisha wenzenu kuja uwanjani, mwitikio ukoje? Na wewe kama shabiki una uhakika kiasi gani leo kwamba dimba la Benjamin Mkapa linakwenda kufurika na Simba anaondoka na alama tatu?
Ya, na hamasa ilikuwa nzuri na nafikiri katika hamasa ambazo pia za siku za karibuni ambazo tulifanya ilikuwa ina watu wengi na ilikuwa ina mwamko mkubwa, ni pamoja na hamasa ya mechi hii ya na Horoya. Kwa hiyo hamasa ilikuwa kubwa. Kikubwa sasa ni leo tunasubiri tuone mashabiki wameitika vipi na watajitokeza vipi, lakini kwenye hamasa kwa kweli watu waliitika na walikuwepo na walijitokeza kwa wingi, na kila mtu unaona ile ari na morali yake, anataka mechi hii anaitaka, anataka ushindi, anataka sapoti, kutoa kubwa kwa ajili ya timu yetu. Na kwa kweli kwenye hamasa safari si walaumu watu, tofauti na ile mechi na Vipers, hamasa kidogo ilikuwa ya kusuasua, watu hawakuwa kwa wingi, lakini hii ya sasa hivi ilikuwa na watu wengi. Kwa hiyo mimi hapa leo nimewahi mapema, nimekaa hapa nione kile ambacho tumekifanya kimetiki kiasi gani, kile ambacho tumekifanya kinaleta tija kiasi gani, watu watakuwepo kiasi gani, wingi wao utakuwa vipi. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tunakisubiria na matarajio yetu ni makubwa kwenye hilo.
Mchezo wa leo alama tatu zikipatikana, ambaye atazichukua na nafasi ya kujihakikishia tiketi ya kwenda hatua robo finali. Vipers ana jumla ya alama 4, anataka alama tatu naye ajiweke nafasi nzuri. Simba akichukua alama zake tatu anakuwa na alama 9, robo finali tayari mmekwisha kuiona hapo. Mchezo unakuwa mgumu kweli kweli. Ni kwa kiasi gani una matumaini ya kuchukua alama tatu ili hali mchezo una mazingira ya ugumu kama haya?
Mchezo ni mgumu na sisi tunajua kwamba mchezo ni mgumu sana kwa sababu Horoya pia hii ni kama fainali yake, na yeye akifanikiwa kuvuka hapa manake anajiweka kwenye matumaini makubwa sana ya kwenda hatua ya robo fainali, kwa sababu sisi tunajua mechi tumecheza na Raja hapa katufunga, tukienda kwa Raja kule kidogo kama nyumbani kwetu ameweza kutupa adhabu kubwa vile, ya ugenini kidogo inaweza kawa ni bahati, itokee bahati ya mpira. Kwa hiyo mechi ni ngumu kwa kiasi hicho. Kwa hiyo na wao pia wanajua leo wakipambana wanaweza kufika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kwetu sisi mechi tunaitaka na ni kwamba tunatamani kuona kwamba tunafika mbali na kikubwa ni kwamba hamasa yetu ni kubwa na the way tulivyojitokeza na vile tutakachokifanya uwanjani nafikiri tutafanya vizuri.
Mnatamani alama tatu za hapa ziwahakikishie kwenda robo finali kuliko kwenda kutafuta alama tatu ugenini kwa Raja Casablanca?
Yes, na ili
Ni mlima mzito ule.
Sitaki kuwa mnafiki na sitaki kuwa shabiki oya oya, nataka kuwa mkweli kwamba Raja wametuzidi pakubwa na wametufunga kihalali nyumbani kwetu na tumeona wana qualities kubwa za wachezaji. Kwa hiyo kwenda kwao kupata ushindi wakati nyumbani kwetu tumepata shida itatusumbua sana. Kwa hiyo kwangu mimi nachukulia hivyo, iwe itokee bahati ya mpira, kwenye mpira kuna bahati, ikitokea bahati okay, it's okay, lakini kama una nafasi ya kupambana nyumbani kwako sasa hivi na kupata ushindi, nafikiri ni nafasi ya kutumia ni wakati wa kutumia hii nafasi. Sisi tuna advantage kubwa Leo tuko nyumbani kwetu, uwanja wa kwetu, mazingira tulionayo ya kwetu. Kwa hiyo mazingira yanatufavor sisi kuliko wageni. Kama the way wao Horoya walivyoweza kutufunga kwao goli moja, nafikiri na sisi pia tunaweza kuwapa adhabu hiyo hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo advantage kubwa ya kutumia uwanja wa nyumbani, advantage kubwa ya kuwa nyumbani ndio hicho ambacho kitatubeba sisi leo, na ndio matarajio yetu na mategemeo yetu makubwa. Tukipoteza hii nafasi ya kuwa nyumbani leo na kuzipata pointi tatu, manake tunapotea kwenda robo finali. Yeah.
Natamani mchezo uishe kwa idadi ya magoli mangapi?
Mimi kwa kweli sitaki hata magoli mengi, hata likiwa moja tu, mimi nazotaka ni pointi zangu tatu ambazo zitanipeleka robo finali. Only that. Magoli yakitokea iwe bahati, kwa sababu ndio itakuwa ni faraja yetu na burudani, lakini kikubwa ni ushindi, na ushindi ni pointi tatu tu ndo ambazo si leo tunazihitaji hapa Benjamin Mkapa.
Maoni ya wengi yalikuja baada ya Simba kuanza vibaya kwenye michuano hii, lakini Simba ilikuja kuinuka tena kwenye mchezo dhidi ya Vipers kuchukua alama tatu nje na ndani. Mchezo wa leo wa Horoya nao pia wanatafuta alama tatu. Niambie, kama shabiki unaona kuna ugumu kiasi gani kucheza dhidi ya timu ambayo ina malengo kama ambayo timu yako inayo?
Naona ugumu. Na ugumu sio mdogo, ni ugumu mkubwa kwa sababu Horoya pia ni wazoefu na Horoya sio timu ambayo ni timu ngeni, tofauti na Vipers. Vipers ni wao mashindano haya ndio wameshiriki kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna uzoefu zaidi ya Vipers. Kwa hiyo Horoya ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa. Horoya pia kwenye kundi letu ni timu ambayo tayari ilishakutana na Raja mara kadhaa, lakini Raja alikuwa hapati matokeo akiwa nyumbani kwa Horoya. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ni ngumu sana. Kikubwa ni yale mapambano na the way nyie mlivyokuwa mmeamua na mnataka nini, malengo yenu ni yapi kuelekea mashindano haya. Kitakachotuvusha sisi ni malengo na umuhimu wa mchezo na robo finali. Robo finali ina pesa nyingi, na Simba ni kama Wachaga, pesa hatuachi.
Simba ni kama
Wachaga, pesa hatuachi. Kwa hiyo hatutaki kuacha pesa hizo, billions of money hatutaki zipotee hivyo. Kwa hiyo sisi tunataka tunauona ugumu, lakini ugumu wenyewe tutaenda kupambana jasho na damu ili tuweze kufanikiwa, tuvuke kwenda hatua ya robo finali, tuvune mpunga wetu, mpunga wa maana. Ya, hata sisi ambao tunatembea juani tunahamasishana, tuta be proud na timu yetu kwa sababu timu inapambana, inafanya kile ambacho mashabiki wanatamani kifanye. Kwa sababu kama unavyojua mashabiki sisi hatutaki tulipwe, hatutaki mtupe nini, sisi tunachotaka ni yale matokeo ya uwanjani, ndio kitu ambacho mashabiki tunakitaka. Kwa hiyo ugumu upo, lakini tunaamini kwamba kwa kikosi tulichonacho na kwa the way Simba wanataka huu mchezo na sisi tunaitaka hela, kwa hiyo naamini kwamba tutafanikiwa na tutaenda robo finali.
sawa. Horoya Raja Casablanca ni moja ya timu ngumu sana kwenye michuano hii. Aggy, niambie, ni timu gani ambayo tangia michuano hii imeanza ulikuwa unatamani sana huo mchezo na kuona timu yako ikicheza vizuri kwenye huo mchezo ambao ulikuwa unatamani? Simba tulivyoingia hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa.
Ilikuwa mechi ya kwanza dhidi ya Horoya.
Ya kwanza
Mechi ya kwanza kabisa kwenye kundi letu dhidi ya Horoya, tukicheza ugenini, ndio mechi ambayo nilikuwa na matarajio makubwa na kuona timu inafanya vizuri na timu inapata ushindi. Tuliona mechi na Horoya tuliwakamata kabisa. Yani na hatukuwa na bahati, yani kama kawaida yetu, yani hatukuwa na bahati ya kupata ushindi. Hatukuwa
mliwakamata, lakini nyewe mlikamatika.
Tuliwakamata kwenye mchezo lakini hatukuwa na bahati magoli yakaingia. Tulikuwa tumekosa nafasi nyingi, nafasi za wazi. Boko kama uliona karibia nafasi tatu za wazi alizikosa, na yote ni sehemu ya mchezo na inatokea kwenye mchezo. Hiyo ni mechi ya kwanza ya Horoya, lakini mechi ya pili ambayo nilitamani ni mechi dhidi ya Vipers ambayo mimi nilisafiri kwenda Uganda kutazama hiyo mechi. Pia ni mechi ambayo nilitamani tupate ushindi kwa sababu safari ilikuwa ndefu. Unatoka hapa kwenda Uganda afu ufungwe kurudi, safari inakuwa nzito.
Mnaongea nini kwenye basi?
Utaongea nini, utafanya nini? Kwa hiyo ule ushindi uliturahisishia na ukatufanya safari yetu ilikuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu ni hii ya leo. Ni mechi ambayo natamani sana Simba ifanye vizuri na ishinde kwa sababu ni mechi ambayo itatuvusha kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo hii leo ni finali yetu. Hii leo ni finali kwa Simba, hatuna cha kupoteza leo. Leo ni inachotakiwa ni piga ua garagaza, afe kipa, Manula afie golini, lakini ushindi upatikane.
Sawa. Simba imekuwa na kiwango kizuri sana msimu huu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Imepelekea paka baadhi ya wachezaji wake kuitwa kwenye mataifa yao makubwa ambao wanatokea. Pape Ousmane Sakho ameitwa kwenye kikosi cha Senegal, Clatous Chama pia amerudi tena kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zambia. Kwanza hizi taarifa umeziona?
Unajua bana, mimi nikiziona taarifa hizi, taarifa zinazotokea tokea Simba, tuache tu kwanza hizi za kuitwa timu ya taifa. Wakati Simba tunashiriki mashindano bwana, kuna watu wametubeza sana. Walisema Simba inacheza vibaya. Lakini kila wanaposema Simba inacheza vibaya, CAF wanakuja kuwa prove wrong. Wanakuja kufanya Simba inaonekana ina wachezaji kwenye kikosi cha wiki maybe mpaka Chama amekuwa mchezaji bora wa mzunguko wa nne ile mzunguko wa nne tumecheza, amekuwa mchezaji bora. Bado wachezaji wawili wakaingia kwenye kikosi cha wiki ambayo ni Kapombe na Shabalala. Lakini bado watu wanabeza, wanaona Simba ifanye vizuri. Na kuna mtu pia akadiriki kusema kwamba Sakho hawezi kuitwa timu ya taifa ya Senegal. Alafu ni mchezaji pekee anayecheza ligi ambayo yani anacheza ligi barani Afrika aloitwa kwenye timu yao. Mchezaji pekee, maanake wengine wote wanatoka nje ya Afrika. Wote walioitwa. Alafu leo kaitwa. Unajua kuna vitu bwana tuwe tunaweka akiba ya maneno.
Umefurahi sana.
Tuwe tunaweka akiba ya maneno. Mimi nafurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu pale ambako unabeza unaona vitu havifanyiki, lakini Mungu anawainua watu na vitu vinafanyika. Mimi kwangu nimefurahi sana. Nimefurahi sana Sakho kuitwa Senegal, bingwa Afrika bwana.
Kabisa.
Bingwa Afrika mwanangu, bingwa Afrika. Wewe unaachaje kufurahi? Kwanza
Sakho pale anakwenda kucheza kina Sadio Mane.
acha tu. Jana ndo nilikuwa baada ya wakati nimeona kile kikosi kile, nimeona pale jina kwenye strikers, nikamwona Sadio Mane pale. Nikasema hivi Sakho mwanangu ndo anaenda kukutana na ndugu yake kabisa. Mara ya mwisho walikutana kule kwenye tuzo, sasa hivi wanaenda kucheza wote uwanjani na sisi leo tunakuja kumuona Sakho anacheza uwanjani. Kwa kweli mimi kama shabiki na be proud na timu yangu, timu ambayo inaweza kutoa wachezaji kwenda kwenye mataifa yao wakaenda kucheza, na be proud. Najivunia kikosi cha Simba, najivunia Simba Sports Club, najisikia hata nikiwa shabiki natembea najisikia bichwa linakuwa kubwa hivi.
Kichwa kizito.
Ya, nasikia raha na enjoy kuona kwamba kikosi chetu kinafanya vitu vikubwa. Na kama Simba ingekuwa haijulikani au haitambuliki, haionekani huko kwenye mabara mengine au huko kwenye mataifa mengine, manake leo wachezaji wa Simba wasingekuwa wanaonekana. Manake Simba ni lidude likubwa, ndio maana leo hadi wachezaji wake wanaweza kuitwa timu kama ya Senegal. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha kubwa na tunampongeza Sakho. Kikubwa naomba leo Sakho akipata nafasi ya kucheza, najua atakiwasha vibaya mno, kwa sababu kwanza anataka kwa furaha alionayo ya kuitwa timu ya taifa lazima afanye vitu vikubwa ili aweze kukubalika zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha, na sisi kama mashabiki tumefurahia na tunajisikia raha kuona wachezaji wetu wanaitwa kwenye timu zao za taifa.
Aggy, nikushukuru sana kwa wakati wako na nikutakia pia kila lenye kheri kuelekea mchezo.
Na mimi niwashukuru nyie na niwashukuru Mpenja TV, mnafanya kazi nzuri na mko mapema sana hapa na mmekuja kufanya kazi kubwa, na mimi nawaambia na nyie leo kama Mpenja TV, kwa sababu Simba inawakilisha taifa, leo mtapata burudani na mtafurahia soka safi na kazi yenu itakuwa nzuri kabisa. Simba ikishinda, unajua nchi nzima inafurahi, eh? Kwa hiyo na nyie pia mtafurahi Simba ikipata matokeo mazuri.
Sawa, asante.
Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.